Tumkabidhi Mwenyezi Mungu wakati wake, tunapenda kumshukuru kwa kuweza kumaliza mchezo salama na pia kwa kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Mchezo kiukweli, mchezo wa leo dhidi ya Pamba ulikuwa mgumu kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa zina uhitaji wa pointi tatu, lakini kwa upande wetu tumeweza kujitoa na kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu kwa siku ya leo na kuweza kuwa vizuri kabisa katika mchezo wa leo, kwa sababu mchezo wa leo ulikuwa unahitaji pointi tatu muhimu.
Kabla ya kuingia, kocha alizungumza nini na wewe kiasi cha kwenda kubadilisha mchezo na kufunga goli ambalo limeipa alama tatu leo hii KMC?
Siku zote kocha msemo wake ni mmoja tu, unapokuwa nje unatakiwa usome mchezo wapi pa kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mchezo unapokuwa unaendelea au unapokuwa nje lazima usome mchezo na wapinzani wako. Nashukuru kwa kuweza kumaliza ule mchezo. Wakati naingia kocha aliniambia majukumu yangu ni kuweza kupush team na kuweza kuisaidia pale mbele kuweza kupata pointi tatu. Nashukuru nimeenda kufanya hivyo na kuweza kupata goli ya kuweza kuibuka pointi tatu katika mchezo wa leo.
Alama tatu hizi zina maana gani kwa KMC leo hii?
Kiupande wetu alama hii tulikuwa ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia kwanza tuna muda mrefu hatujapata matokeo katika uwanja wa nyumbani, na pia ukiangalia tebo yetu hatuko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mchezo huu wa leo ulikuwa unahitajika sana kuweza kupata pointi tatu kuliko kitu chochote kile.
Tuitegemee KMC ambayo itakuwa bora zaidi kwenye michezo ijayo mara baada ya ushindi wa leo.
Tuseme inshallah, kwa sababu tuna kocha mpya na kocha ni mzuri, kila siku anazidi kutupa kitu ambacho ni bora. Kama mnavyoona tunazidi kuweza kuongeza juhudi ili kuweza kufikia yale malengo ya mwalimu pamoja na klabu pamoja na wachezaji pia kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kufuata yale maelekezo ya walimu wanaotupatia ili kuweza kuwa bora zaidi.
Tuzo hii unaielekeza kwa nani?
Tuzo hii naielekeza, cha kwanza kabisa napenda kuwashukuru washabiki wa KMC pamoja na klabu pamoja na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu bila wao si kitu, kwa sababu wao tumeweza kushirikiana nao kwa pamoja tuweza kupata pointi tatu. Lakini kikubwa zaidi tuzo hii napenda kuipeleka pengine katika familia yangu. Nashukuru sana kwa support ambayo wanaweza kunipatia na hii ni zawadi kwao.
Umekuwa ukicheza nafasi ya nyuma na hujawahi kukutana na tuzo ya huyo ulioiwin leo. Unatamani kiasi gani kuendelea kuwini tuzo, lakini je, mwalimu akubadilishe position ili kusudi uendelee kuwini? Maana inaonekana ukifunga unawini tuzo.
Tuzo kila mtu anapenda kuwa mchezaji bora, lakini siku unaweza leo ukaamka vizuri katika mchezo huu leo ukawa bora, lakini kuna siku unaweza ukaamka vibaya usiwe bora. Lakini kikubwa ambacho ninaamini kwamba siku zote uki work hard lazima utapata result ambayo itakuwa ni bora. Kwa hiyo sidhani kama labda tukisema nikibadilishwa nafasi kwenda kucheza mbele naweza nikapata tuzo, hapana. Kama Mungu kakuandikia siku ya leo utaweza kupata tuzo, basi utapata, lakini mambo mengine yote tunamwachia mwalimu kwa sababu ya tactic na technique zote ambazo yeye anaweza kutupatia.